Mtani bado hajasema, tunaamini bado hajasema na atasema.
Bado na atasema.
Bado hajasema Na atasema.
Kwa nini unasema hivyo bado hajasema?
Bado hajasema kwa sababu kiukweli tumeona walivyocheza jana. Mvua imenyesha na tumeona palipovuja tarehe 8 goli 8.
Haya bwana. Bwana mambo ni aje mzee?
Safi kabisa blaza.
Shwari.
Fresh kabisa.
Naona wewe mwanangu umevaa nguo yako nyeusi.
Ah, Ngoja kwanza, ngoja.
Wewe hujataka kupiga jezi. Wewe wewe muoga wewe.
Fika mbali. Umeona hii? Hii ni nini? Mimi ni mwananchi.
Ah, bwana huyu ana kadi ya wanachama na mwanachama wa klabu wa Dar es Salaam Young Africans Sports Club.
Na imelipiwa.
Na kadi yake hii hapa. Umeona? Anakuambia ipo active. Sasa kwa nini hujaupala leo?
Nimechelewa. Mazingira ya kazi si unajua.
Ah, umetoka mkoani nini ndugu yangu?
Kutoka mkoani mwanangu, mbali sana.
Sasa mwanangu kutoka mkoani kuja kwa ajili ya wananchi tu.
Mapenzi.
Kitu gani hasa kinakufanya leo uingie Dar es Salaam kwa ajili ya wananchi?
Kwanza timu ninayo. Pili, wachezaji wapya wote waliokuja wameclick. Wewe mwenyewe umeona. Chama, Dube, Baleke ni moto wa kuotea mbali. Huyo Abuya ndo siseme. Yaani wanashawishi. Mtu ukibaki nyumbani unakuwa na udhaifu wako kidogo tu yani.
Ukibaki nyumbani unakuwa na udhaifu. Udhaifu wa nini? Udhaifu uko design nyingi ndugu yangu.
Udhaifu wa kutokupenda timu yako, unabaki nyumbani na timu tunayo. Yaani huna sababu ya kubaki nyumbani. Na ndio maana tangu saa 12 watu wako hapa na wengine bado hawajaingia bado.
Bwana pamoja sana bwana.
Haina mbaya blaza.
Haina noma. Naona dada zangu hapa ananyonya nyonya ramba ramba ya Azam. Wewe utakuwa shabiki wa Faisal wewe.
Mambo.
Safi, mambo vipi?
Poa, niambie.
Kama kawa.
Kama kawa.
Uzima upo?
Uzima upo.
Naona mapema kabisa.
Mapema kabisa uwanjani
Yaani huku kuna kikombe cha Yanga, huku una Faisal.
Naipenda sana Yanga yangu.
Unaipenda sana Yanga yako? Basi sawa, wewe endelea kunyonya. Kunyonya raha eh?
Okay, usijali.
Kunyonya raha eh?
Raha ndio.
Mzee, mambo vipi?
Hapana, hapana, hapana.
Mbona unacheka?
Ah, nimefurahi ile kusema kwamba kunyonya raha. Ina raha yake.
Ina raha yake.
Ina raha yake. Hata siku kama ya leo ina raha yake.
Unaona mambo sio mabaya.
Leo mtoko.
Ah, kumbe leo mtoko.
Leo mtoko leo.
Naona ndio maana Ndio maana
wananchi. usipotoka leo unatoka lini?
Jana ilikuwa nini jana?
Ah, jana ile kwa vagaza vagaza ile.
Ilikuwa nini?
Vagaza vagaza.
Vagaza vagaza.
Hawana uhakika na kile kitu.
Wanakuambia ubaya ubwela.
Hamna ubwela ubwaya sasa.
Ubaya?
Ubwela.
Ubaya ubwela.
Sasa geuza maana yake, geuza kinyume yake sasa.
Ubwela ubaya.
Tarehe 8 hiyo.
Sasa ukifanya ubwela ubaya inamaanisha nini? Kwa sisi hatukijui Kizalamu, wengine hatujui Kizalamu.
Watakijionye kwa Wazalamu walioanzisha ile lugha hiyo. Watajionye maana yake nini? Watajionye walioanzisha.
Jana umeona kikosi cha mtani?
jana Wale watoto wale chekechea. Ngoja tarehe 8.
Sasa wanasema damu inayochemka ndio inafanya kazi vizuri.
Ngoja tarehe 8 baba, tusiandike win mate.
Waswahili wanakuambia gari zima navutwa na gari bovu.
Hii gari bovu ye. Tarehe 8 tungoje.
Waswahili sasa sio mimi. Usininukuu vibaya.
Umesema wewe, hujasema na nukuu. Umesema wewe hiyo kauli.
Usinichonganishe na wanayanga.
Wewe ngoja tarehe 8 mzazi wangu. Tarehe 8 kuna shughuli hapa.
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa hapa.
Hatoki mtu.
Ah, si hiyo utajua wao sasa. Hapa kwa Mkapa.
Zile alama mlizoweka kwenye jezi zinaweza zikarejea tena.
Ilikuwa tarehe ngapi ile?
Ile ilikuwa tarehe 5 ile kama sikosei.
Tarehe 5 eh? Ile ni mechi inayofuata?
Tarehe 8.
Ah, utajua wewe sasa.
Hilo sasa itakuwa kona la nyani au kona la nini?
Ah, hiyo 5 ongeza.
Unaongeza.
3.
Haya bwana, pamoja sana mzee wangu. Bwana, bado tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ukitazama mashabiki ni wengi kweli kweli hapa wa Yanga leo hii katika siku kubwa, siku azimu, siku ya wananchi mtazamaji, na tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Wamefika hapa mapema sana kwa ajili ya kushangilia timu yao ya Dar es Salaam Young Africans, lakini leo ni siku azimu kwa upande wao, ni siku ya wananchi. Leo wanakwenda kuvitazama vifaa vyao baada ya kutokea pale nchini Afrika Kusini, na walirejea hapa na kikombe cha Toyota Cup. Sasa